Serikali ya awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Maji inaendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya uboreshaji huduma ya maji hapa nchini. Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA iliyopewa idhini ya kutoa huduma ya maji safi katika mikoa ya Dar es Salaam na Pwani hivi karibuni imetekeleza mradi wa maji Kwembe katika wilaya ya Ubungo uliogharimu kiasi cha shilingi milioni 200 ambao umehusisha ulazaji wa bomba za ukubwa wa inchi 8 kwa umbali wa kilomita 3.5 utakaoenda kuhudumia wakazi takriban 10,000. Je, hali ilikuwaje hapo awali kabla ya mradi kutekelezwa? Ndugu John Ondola, mkazi mkongwe, anaelezea hali ya kihuduma tangu awepo eneo hilo mwaka 1970.
Katika hasa kitu nilichokuwa tunakupatia shida ilikuwa maji. Mke anatoka na wajukuu usiku kwenda kuchota maji kwenye visima. Sasa tuko katika hali nzuri. Hali hii inafanya kwamba hakika tumshukuru sana mama yetu kipenzi, rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu Hassan.
Kupitia utekelezaji wa mradi huu, wakazi wa maeneo ya Kwembe, Kwembe Mpakani, Kingazi A, Kingazi B, Njeteni, Msigani, Malamba Mawili, kwa Hakimu na baadhi ya maeneo ya Soweto yanaenda kunufaika na huduma ya maji safi na salama.
Maeneo haya mwanzoni yalikuwa na changamoto ya upatikanaji wa maji, ambapo tulikuwa tunagawa maji mara tatu kwa wiki, na sasa hivi takribani wananchi 12,000 wanapata huduma hii ya maji, ambao katika mikoa mitatu ya DAWASA Kibamba, Kinyerezi na Ubungo wananufaika na huu mradi.
Wakazi wa maeneo ya Kwembe wameishukuru serikali kupitia DAWASA kwa kuwasogezea huduma ya maji safi na salama.
Niliogopa kushindwa kufuga kwa ajili ya maji, lakini sasa hivi maji yamerudi. Natamani kwa kweli nirudishe hata ng'ombe wangu. Tumepata baraka ya kupata maji huku, tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Sisi kama viongozi tumekuwa na sifa kubwa kupitia hii taasisi ya DAWASA. Wamekuwa kila siku wamekuwa wakitupigania. Changamoto ile imekwisha. Watu sasa hivi wanapata maji. Watu sasa hivi maji wamezidiwa na maji. Maji ni mengi sana. Sasa hivi hata watu wanalima mboga mboga sasa hivi. Wanalima mboga mboga wanapata, wanalifuga bila mashaka. Zamani watu walikuwa wakifuga wanahamisha mifugo yao sehemu zingine kwa sababu walikuwa wanakosa maji.
Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA chini ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan inaendelea kuhakikisha inatekeleza kampeni ya kumtua mama ndoo kichwani kwa kuboresha huduma ya maji safi na salama kwa wananchi.